Wakaendelea kuteseka kwenye magereza. Sio, umeelewa? Mimi niseme tu barua imekuja na matokeo mazuri. Ameandikiwa barua tu jana, lakini tumeona kwamba hata Heche aliachiliwa jana kwa zamana, na bado nafikiri barua hiyo itaendelea kuleta matokeo mazuri zaidi. Hata wakina Lissu nafikiri wataachiliwa. Na mimi niseme jambo moja vijana. Maandamano haya yatakuwa ni ya amani kama mwanzoni yalivyokuwa ya amani. Kwa sababu hata mwanzoni yalikuwa ni ya amani. Ila tukakazia tukasema tutawapokea namna jinsi watakavyokuwa wamekuja. Na kweli walivyokuja ndivyo watu walivyowapokea. Hakuna kijana alitoka barabarani akawaza kufanya vurugu au kuvunja miundombinu ya nchi au kuiba mali za mtu. Na hakuna kijana ambaye aliiba mali za mtu. Hivi katika pugushani zile za maandamano, mabomu ya machozi, nani alikuwa na muda wa kuiba kitu cha mtu? Lakini namna jinsi walivyo dharau wananchi na kuwaona hawana maana, ndio maana waliharibu hata miundombinu, ndio maana hata haya mashele yalichomwa. Kwa hiyo tuseme kwamba serikali isijaribu kuona watu hawana akili. Watu wana akili timamu na wana uwezo mkubwa wa kufikiri na kuamua mambo yao. Sasa mkuu wa mkoa anapokuja hadharani na kusema kwamba tusiamini hata vyombo vya habari, ndio hatuamini vyombo vya habari vya nchi hii tena, kwa sababu watu wamekufa. Millard Ayo tunamwamini anaposti habari ambazo ni za muhimu. Tukiona habari imetoka, inabidi kwanza ukimbilie kwa Millard Ayo ukamwangalie kwanza, yeye kaposti. Lakini ameonyesha ni kibaraka wa CCM, ni kibaraka wa serikali. Sasa ukishakuwa ni mwandishi ni kibaraka wa kitu fulani, ina maana hata zile habari za kweli huwezi kuziposti. Na ndio maana Millard Ayo mpaka leo hii hajaposti kifo hata kimoja cha mtu aliyepigwa risasi. Anaposti mambo mengine tu. Sasa mtu kama huyo anatusaidia nini sisi? Anatusaidia nini sisi kwa sasa hivi? Wakina Diamond hao wenye mafanikio makubwa, tulikuwa tunawasupport kwa namna nyingi sana. Tunaenda kwenye show zao, tunalipa gharama kubwa, tunakesha, tunakaa, tunasubiria anakuja na perform masaa mawili. Unaenda unaenda unakaa masaa matano. Ndio anakuja kupanda masaa mawili na perform anaondoka zake. Tumewapa support kubwa sana. Lakini wameonyesha dharau kubwa sana kwenye swala hili la kujaribu kuiondoa serikali hii yenye wadhalimu, yenye mafisadi. Lakini wao wamekuwa upande wa mafisadi kuwapigia debe. Umeona? Leo wanatuletea bunge la kina Baba Levo, watu ambao wanaulizwa maana rasimu wanashindwa kuelewa. Mtu anaulizwa mihimili mitatu anashindwa kujibu. Wa nini bungeni huyo? Lakini kwa sababu gani serikali wanachukua tu kama wanawapeleka pale? Wanawapeleka pale kwa sababu wapate kuwatumia. Ili wakipeleka hiyo mikataba yao ya ajabu ajabu, kama namna jinsi walivyopeleka mikataba kama ile DP World ya bandari walivyopeleka pale, kwa sababu bunge lilikuwa ni bunge la CCM tu, ndio maana mkataba ule ulipita. Lakini vipi ingekuwa ni bunge kama la 2002, 2009, bunge la kina Lissu, bunge la kina Zitto Kabwe, bunge la kina Godbless Lema, wakina Mbowe. Leo wametuletea bunge ambalo la chama kimoja, CCM tu. Wapinzani katika bunge wote si 600, mpinzani ni mmoja nchi nzima. Hatuhitaji serikali ya namna hiyo. Na ndio maana tunataka kusema vijana tutoke, tupambane serikali hii kuiondoa kwa namna yeyote. Na hatuhitaji maridhiano ya aina yote. Yaani umeua ndugu zetu kwa gharama kubwa, umewapiga risasi, umewapiga mabomu ya machozi, umekamata baadhi ya ndugu zetu, umewafungia, unawapa kesi za uhaini wasio na kosa, wote unawapa kesi za uhaini, alafu unakuja unasema unataka maridhiano. Viongozi ambao tunategemea na upinzani ambao wangekushauri na wakakuambia makosa yako, leo umewakamata umewaweka ndani. Umewafunga. Sasa unategemea nini ndani ya serikali? Ina maana ndani ya serikali unataka kuwe na bunge la ambalo wewe ndo unalitaka wewe, la kusapoti mambo yako. Na ndio maana niseme baadhi ya vijana wengi, tusiseme kwamba siasa itatusaidia nini. Siasa itatusaidia sisi kwa sababu siasa, wakurugenzi wote wanatokana na wanasiasa. Viongozi wote unaoona mashirika mbalimbali yanatokana na wanasiasa. Hatuwezi kuruhusu serikali hii ikawa kiziwi bila kusikia maoni ya wananchi. Lazima tukubali kusikiliza maoni ya wananchi. Na pia hatuhitaji maridhiano kwa sasa hivi. Haiwezekaniki umeua vijana wengi alafu umeenda Ikulu. Kwanza umeapishwa kwenye uwanja wa jeshi, dhahiri kwamba wananchi hawakutaki, ila waliokupeleka pale ni jeshi la polisi na jeshi la wananchi. Na jeshi la wananchi limetusaliti, ndio maana limeua watu wengi sana.
Watu wengi wamekufa, wengine wamekuwa ni aibu, wamewayeyusha mpaka kwenye tindikali. Ndugu wameenda kudai miili ya ndugu zao, wamewayeyusha kwenye tindikali. Mambo kama hayo ni mambo ya aibu, hatuwezi kuyaruhusu. Na ndio maana tunasema kila mtu aliyoko hapa, tuko karibia watu 533. Kila mtu afikishe ujumbe kwenye jamii yake sawa sawa na namna jinsi anavyoona. Tutakuwa na mabango yatakayoandikwa kwa ufasaha kwa lugha mbalimbali ili ujumbe ufike hata kimataifa. Tutakuwa na mabango ya kufikisha hili tunalolisema kwa namna yeyote na kwa nguvu yeyote. Na ndio maana kila kijana aliyoko mahali hapa, fikisha ujumbe huu wa maandamano tarehe 9 Disemba kwa namna yeyote. Haitakuwa na kipingamizi. Tukishirikiana kwenye hilo, nataka niwaambie ndugu zangu, tutafanikiwa. Na kama wataleta tena ubishi kama jinsi walivyosema mwanzoni kwamba sisi ni nyinyi, sijui ni watu ambao hatuwezi kutoka, kuna Mtanzania atakayetoka. Tumewaonyesha nguvu ya wananchi, tumetoka kwa wingi na tumewazidi na tulishinda maandamano yale. Na kama ingekuwa tukushinda, asingeenda kuapishwa kwenye uwanja wa jeshi. Hiyo tumemwonyesha kwamba wewe ulikuwa unaleta dharau, lakini tumetoka kwa nguvu kubwa, na ndio maana ameua watu wengi. Isingekuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki kuja hadharani na kuzungumza na kukemea na kulaani vitendo vilivyotendeka katika taifa hili, isingekuwa Obama kuja kuzungumza na kulaani, haiwezekaniki. Obama mwenyewe amezungumza, akaweka mambo ya wazi, akasema kwamba haiwezekani unasema umeshinda 95% alafu mpinzani wako umemweka mahabusu. Ina maana wewe ulikuwa unajichagua mwenyewe. Yaani upige kura usipige kura, tayari Mama Samia ni rais. Na ndio maana alikuwa anaomba kura, alikuwa anaomba kama rais, anajiita yeye ni amiri mkuu wa majeshi. Yaani tayari kashavunja bunge, baraza la mawaziri, lakini bado anajiita ni amiri mkuu wa majeshi kulingana na katiba yetu mbovu ambayo inaendelea. Tunataka mabadiliko ya katiba na tunataka watu wa kusimamia katiba hiyo kwa heshima na kwa nguvu kubwa. Hatuhitaji katiba tu, tunahitaji katiba na pia tunahitaji watu kuisimamia hiyo katiba. Kwa sababu katiba ipo sasa hivi lakini haisimamiwi. Mtu anafika ni rais wa nchi, anakuambia katiba ni kijitabu tu. Wakati kilichomweka pale ni katiba. Unadhani kwamba asingechaguliwa kuwa makamu wa rais na Magufuli, leo angekuwa rais? Amheshimu sana Magufuli kwa sababu ndo alimchagua akampa makamu wa rais. Na ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi kwamba Magufuli ameongoza nchi vizuri, lakini tunaumia sana kwa huyu mtu aliyotuachia. Amekuwa ni kovu kwetu, amekuwa ni muuaji mkubwa kwenye maisha yetu, anatumaliza, anajaribu kubinafsisha rasilimali za nchi hii bila woga. Yaani hana hata woga. Haiwezekani. Hatuwezi kukubaliana na hivi vitu. Lazima tutoke hadharani tarehe 9 tupambane na tumuondoe kwa nguvu ya aina yote. Tutamuondoa kwa namna yoyote. Na tuseme kwamba maandamano haya yatakuwa ni ya amani kama jinsi ya mwanzoni yalivyokuwa ya amani, kwa sababu hata ya mwanzoni na gazeti na hapo ya mwanzoni. Naenda kumalizia. Ya mwanzoni yalikuwa ni ya amani, ila wao walifanya maandamano yasiyo ya amani kwa sababu walituma polisi wao wakapiga mabomu, hata sehemu nyingine ambao watu walikuwa wametoka tu barabarani. Jenmima, zima mic au na wewe ni virus utablokiwa, zima mic. Kwa hiyo tuseme maandamano haya ni ya amani kama yalivyokuwa ya mwanzoni kuwa ni ya amani, ila wao walibadilisha maandamano kutokuwa ya amani. Askari walipambana na sisi, wakapiga watu, wakaua watu, wakaona haitoshi, wakaenda wakaleta na jeshi la wananchi, nao wakaja wakapiga watu. Kwa hivyo mpaka anaenda kuapishwa Dodoma kwenye uwanja wa jeshi, alishaona kwamba hapendwi, na ndio maana akamtuma makamu wa rais aje kuzungumza eti kwamba anataka maridhiano. Kutaka maridhiano wakati umeshaua. Yaani utake maridhiano, je, ina maana wale waliokufa tunasema yani wanapata nini? Ndio imeisha story yao, yani ndio kumbukumbu lao limefungwa hivyo. Hatuwezi kukubaliana nao. Kama watu wamekufa, uiaminishe dunia kwamba ulikamata hicho kiti kwa damu za watu, kwa nguvu ya mtutu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ukitaka maridhiano, uachie kwanza kiti, uchaguzi urudiwe. Hatuwezi kuwa na bunge la kina Baba Levo, bunge la machawa. Nchi hii sio ya machawa. Nchi ina rasilimali ambazo kila mwananchi anastahili. Mimi niseme jambo moja, ndugu zangu, mimi niwaachie na wengine nao wachangie kwenye mjadala huu tunaoendelea nao. Tuzidi kupambana, lakini hakikisha kwenye comment hapa kila mtu anaandika Oktoba nani Disemba tarehe 9 tunatoka. Tarehe 9 Disemba tunatoka. Comment Kila unapoenda kwenye live yeyote, comment chini, Disemba tunatoka, Disemba tunatoka, Disemba tunatoka, kwa namna yote. Kwa hivyo mikoa yote jamani, kuna mikoa mtu anasema hapa Dodoma ametuangusha. Kweli Dodoma walituangusha, japokuwa ndio walitoka toka, lakini walitoka kidogo. Tutegemea Dodoma pale mkitoka, lakini pia hatuwalaumu. Yaliyopita tuna nisindo ile tunaachana naye. Hii ya Oktoba ambayo ni maandamano ya amani, tunategemea kwamba tuone vijana wengi wako barabarani, tuone wazee wetu, tuone mama zetu, tuone dada zetu, tuone kaka zetu wako barabarani, tukishirikiana. Asitokee mtu akasema oh, unajua tukitoka sisi tutapigwa risasi. Hakuna cha risasi. Na ndio maana ametumia barua mapema, na kuna baadhi ya mashirika mengi duniani yatakuwepo pamoja na sisi. Kwa hiyo tusiwe na shaka, tuna watu ambao watakuwa pamoja na sisi wakitusimamia kuhusu swala la maandamano haya, mpaka huyu mama aelewe kwamba nchi hii ina watu wenye akili na sio machawa kama wakina Baba Levo. Sisi tunapambania haki kama wakina Lissu. Sisi tunapambania haki kama wakina Heche. Asanteni sana.
Okay, naomba habari zenu. Na naamini mmejibu, natokea huku Kenya na mazungumzo yenu ni mazuri. Cha msingi ni kwamba